E bwana Hamisa sasa huku jamani utawaumiza watu kwa sababu Hamisa sasa naye ameamua kutoa klipu za kuweza kukata mauno yake na hataki vitu vingi sana. E bwana, klipu hiyo hapo pia Kerima Story aliweza kuiposti na akaweza kusema kwamba nipunguzie kidogo huu mzigo mama, wengine hatuna kitu kabisa, sio kwa mshepu huo, mbona umebarikiwa wewe tu, kila siku unazidi kukua, vunja bei, vunja bei. So huyo ni Hamisa Mobetto ambaye anaonekana kabisa akiwa na figa kubwa sana. E bwana, kwa sasa hivi ni kama vile Hamisa Mobetto ameweza kuongezeka maumbile yake na anaonekana ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa na bonge moja la shepu na ameweza kubarikiwa sana, na kitu hicho hapo kimeweza kuonekana baada ya Hamisa kuonekana akicheza clip moja hivi na kukata maono kisawa sawa, na kitu hicho hapo bwana kikaweza kumkompea yeye na Tanasha Donna Oketch, na kila mmoja akiamini kabisa kweli Hamisa ni mmoja kati ya watu ambao wanaweza kukata viuno sana kuliko Tanasha Donna Oketch. Hiyo imebe approved kutokana na klipu hiyo hapo ambayo imeweza kutembea sana, na kila mmoja akiamini kabisa kitu hicho hapo si kwa bahati mbaya, bali ni kipaji tu ambacho kila mmoja anaweza kupewa na mwingine anaweza akanyimwa. So una maoni gani kutokana na issue hiyo hapo? Unaweza kudrop comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu.